Hello, hello my people. Hey, haki warai. Kama kuna mtu ambaye amechanganyikiwa na akachanganyika kabisa ni Charles. True, kama kuna mtu ambaye maisha imemchanganya ikamkoroga mpaka hajielewi kufika sasa hivi ni Charles. Sasa kile kitu ambacho mimi nashangaa, lile swali ambalo mimi ninajiuliza kuhusu Charles, the young kid, the innocent soul ambayo umepata kwa Senior Dave, why kumtreat njia hiyo? After usamtriki, usamdanganya mpaka amekufungulia. Ni baadhi ya maswali ambayo ninajiuliza na pia ninadhani wewe pia huenda unajiuliza. Yaani wakati anamuuliza eti wapi anaweka documents wapi? Aki, kama kuna watu, kama kuna mtu ambaye amechanganyikiwa ni Charles. And that is an indication that Charles is going to fail in his mission. Katika hii mission ya kumuwinda Senior Dave, Charles is going to fail, and not Charles just a fall. Is going to fail terribly. Anaenda kuanguka. Manake ni kama sasa amejoin magaidi, hata ni kama ile experience ambayo alikuwa na kazi imeisha. There is no way utaanza kuulizia maid bosi wako anaweka wapi documents, sure for sure. Hata kama huyo boss amechanganyikiwa kiasi gani, ataanzaje kutangazia maid mahali anaweka documents zake? Swali Charles. Kuna maswali mengine tofauti ambayo mimi nilikusudia aweze kumhoji huyu maid. What is kumuuliza mahali anaweka bosi wake anaweka documents zake? Swali. Ai. Mimi naangalia hivi naona kama Charles amechanganyikiwa. Charles amechanganyikiwa. Charles asakuwa mwenda wazimu. Manake zile vitu zenye anafanya saa hii asifanyi akili vizuri. Akili yake imechanganyikiwa. Akili yake haifanyi kazi vizuri. I'm telling you people. Angalia zile vituko zenye amefanya kwa Senior Dave peke yake, they saw clearly that Charles akili imechanganyikiwa. That Charles is not normal. Kila kitu ambacho amekifanya hapo, yani ameingia kwa nyumba. Swali, nataka tuangalie tu vizuri. Ameingia kwa nyumba, labda huko nje akiongea na yule msichana, ni venye kamera haijamchukua vizuri akiwa nje. Hii CCTV kamera haijamchukua vizuri, maana alikuwa nje. Alipoingia ndani ni kama alikuwa anaongea hana hata maski, ako tu sawa. Alipoingia ndani akavalia maski, hii maski ya uso hivi hivi, ile ya corona. Amekucha, amekoroga, amefanya up and down, amekoroga vitu zake, kichenye alikuwa anatafuta chini ya madro, chenye alikuwa anatafuta chini ya viti amefanya, amekosa. Amerudi ameuliza maswali msichana, amemtishia, amekosa. Halafu amerudi akajificha, halafu akavalia maski sasa ya kumfunika uso. Huu ni wenda wazimu. Let me tell you, huu ni wenda wazimu. Sasa ndiye ameona kama kuna CCTV camera ambayo inaweza ikamuona. Sasa wacha avalie afunike uso wote, asijulikane ni nani. Huu si ni wenda wazimu? Huu ni wenda wazimu. Charles asakuwa mwenda wazimu na already asaanza kuchanganyikiwa. I'm telling you people, kama ulikuwa umekuja hutaki kuonekana, hey, hutaki kuonekana, ungechukua maski yako vizuri kama venye amekufungulia mlango. Chukua maski yako vaa ukiingia. Ama kama we ni mchanja, akikufungulia We kanyaga mlango, wenye wamevaa maski wako nyuma yako watangulie kuingia. Wewe vaa maski ndio uingie. Sasa chakani? Usamaliza, usaonekana kabisa, tusaa kujua ni Charles, Changiri Charles. Alafu ndio sasa unaenda kufunika uso. Hey, this is nonsense. And I'm telling you people, this one, hii kitu, hii kitendo yenye imefanyika hapa, yani inasenda signal, inaonyesha how Charles amefail and how Charles aendi kufaulu katika hii mission ambaye anataka kuifanya. A total fail, anaenda kufail already. Charles is going to fail. You will tell me, my people, there is nothing ambao Charles atareap from here. Yani ukuje kunyang'anya huyu msichana sijui ni two apples. Ndio unamnyang'anya. Ndio unamkalia so serious. Kwa nini unaficha? Ni nini hii unaficha? What exactly Charles ulikuja kutafuta kwa hii nyumba? You don't even know chenye ulikuja kutafuta exactly. Kama ulikuwa umekuja kutafuta documents, ungeweka mtu hapa kwa sitting room, hakuangalilia huyu msichana, we mwenyewe uende bedroom ujaribu kupekua na kutafuta. Sasa swali, haki nyinyi mafans niambie, huyu mnaona huyu jamaa yuko sawa, akili yuko sawa? Kivyangu mimi nimeona huyu mjamaa already akili isaanza kuwa congested, akili isaanza kukorogeka. This man is not alone, hayuko tu peke yake, kuna venye kawenda wasimu kamemuingia kwa akili. Hey. Maanake zile vitu anafanya saa hii, how can you turn the chairs upside down? Eti unatafuta documents chini ya kiti, chini ya kiti. You are turning the seats up. Swali, hata kama ni mtu mwenye amechanganyikiwa akili, hataendaje ainue kiti apendue, haweke documents huku chini, halafu akisitaka egini atakuja tena kutani te chair, na si kiti kidogo, kiti kubwa size ile, uende kuweka document chini ya kiti. Swali, aki, mimi nakwambia ukweli, Charles asaanza kuchanganyikiwa, na hii kuchanganyikiwa kwake haendi kufaulu. Hapa sasa ndiye atafail, aonekane kwa chore, kwa bravo. There is nothing this person is doing. From there atawindwa yeye, maana ataambiwa huyu mtu alikuja kutumalizia muda, huyu mtu alikuja kutuharibia muda, na and again atamalizia kutupeana, na hiyo ndio itakuwa mwisho wa Charles. Mtakuja kuniambia my people, that will be the end of Charles. Lakini kwa sasa hivi Charles hasa kuwa mwenda wazimu. Zile vitu anafanya ni mwenda wazimu, ni vile tu amevaa nguo, bado tu kutoa nguo kwa mwili ndio muweze kuamini Charles asachisika, asachisika tayari. Hata ngoje kiapo chenye alikula kimuwinde, asachiwinda mwenyewe. Charles is no more. Mimi nikiangalia, lakini pia napenda kale kasichana kale ka maid ka Senior Dave kana msunguza tu hivi. Au unajua mpaka mwisho utakuja kugundua kale ka maid kanaweza kakachezea akili yake mpaka akashikwa hapo, ama hata ka maid kenyewe kakamfunga na kamba, kakamfunga kwa hiyo kiti anageuza ndani. Utashangaa kale ka maid mimi naona kako sharp, hata kanatafuta njia ya kuepa, kanachifanya ni kama sasa kamestuka sana, akaelewi chenye kanafanya. Hapa ni kwa nani? Ni kwa mamangu? Ni kwetu? Ni kwa fulani. You see, huko ni kucheza na akili ya mtu. Hata haka kasichana kenyewe katamshinda Charles. Charles mtu mwenye alikuwa bright, Mtu mwenye alikuwa anapanga mambo yake yanapangika. Kwani sasa hiyo utaniambia Charles atapanga nini kipangike? Hey, nothing. Nothing for sure. Charles can arrange nothing. He survive. Hakuna kitu. Kwa Charles kumeisha kila kitu. My people, I have nothing, nothing left kwa Charles. Mimi nimeona Charles hasa kuwa mwenda wazimu na Charles anaenda kupotea hivi soon. Na mtaniambia the mission hawezi. Hawezi. Utakuja kuniambia. Muwe na wakati mzuri, tukutane on the next video, manake I'm coming with a detailed story ya kile ambacho kiliendelea kwa Senior Dave. Bado I'm digging deep and I wanted to know the kind of watchman ambaye alikuwa kwa gate, na nitakuletea on the next video. Manake sasa mimi nilikuambia already kuna vikaragosi ambavyo viko kwa vinamzunguka Senior Dave, na hizi vikaragosi ndizo zinamsumbua Senior Dave. You will come to tell me, my people. Mimi nimeenda, tukutane kwa hiyo next video.